Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV? Hiki ni kipindi cha msaada kisheria, kipindi maalum cha kuangazia juu ya sheria mbalimbali na taratibu za uelewa wa kesi na sheria na masuala mazima ya haki za binadamu. Langu jina ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera ni John Simwanza. Na mada ya mezani leo ni mwongozo kuhusu mirathi, wosia na taratibu za kimahakama nchini Tanzania. Mgeni wetu ni Kajetani Tumaini, huyu ni afisa sheria ofisi ya msaada wa kisheria Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hapa Kinondoni. Mwanasheria, habari yako?
Salama.
Tumefika hapa ofisini kwenu leo na kubwa zaidi mezani tukitaka kuangazia juu ya mirathi, wosia na taratibu za kimahakama juu ya masuala kama hayo. Watu wengi pamoja na mimi ambaye nilikuwa na uelewa kwamba mirathi labda ni nini, ni zile mali ambazo labda za marehemu, eh? Watu wengi wanajua sisi hatujapata bado mirathi, lakini kwa lugha ya kisheria nikaja kusikia ni kitu kingine. Mtazamaji wa Haki TV leo hii anataka naye kujua mirathi ni nini, taratibu zake za kupata. Watu wengi wanafiwa na baba zao, wanaachiwa vitu, lakini hawajui namna gani ya kisheria ya kuvipata vile vitu. Hebu tuanzie hapa, mirathi ni nini?
Tunapozungumzia mirathi, mirathi ni ule utaratibu mzima wa tangu anapokuwa amefariki marehemu, utaratibu unaofanyika kumteua msimamizi wa mirathi, usajili wa kifo, mpaka kugawa zile mali za marehemu. Kile chote tunakiita ndio mirathi. Kwa hiyo ni ule utaratibu mzima wa ugawaji, ukusanyaji, usajili wa kifo cha marehemu mpaka pale inapofika mwisho sasa kwamba msimamizi ameshagawa zile mali, anaenda mahakamani kwenda kufunga lile faili. Ule utaratibu mzima ndio mirathi.
Kwa mirathi ni utaratibu na wala sio zile mali zenyewe.
Sio zile mali.
Basi na wengine wamepata kujua hilo. Ni utaratibu upi sasa wa kisheria ambao unatumika kusajili kifo hapa nchini Tanzania baada ya yule mtu ambaye amekufa, ambaye ameacha hizo mali ambazo inatakiwa wale watu wagawane na zile taratibu zote za mirathi? Labda mtu akishatukufa, naanzia wapi sasa? Tuna mali zetu za baba yetu na amefariki, tunaanzia wapi kusajili kifo chake na vitu kama hivyo?
Okay, sawa. Kwanza ni muhimu kujua ni kwa nini tunasajili kifo. Kusajili kifo maana yake inakuwezesha wewe kuweza kupata cheti cha kifo. Na cheti cha kifo tujue kwamba ule ndio ushahidi wa kuonyesha kwamba huyu mtu tayari amefariki. Lakini pia inasaidia katika takwimu za kitaifa ambapo unakuta nchi inakuwa ina rekodi ya vifo ambavyo vinatokea, lakini pia kujua hivi vifo vimesababishwa na nini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi pia. Zipo na sababu zingine ambazo ni za msingi kabisa za kwa nini tunasajili kifo. Lakini utaratibu ni kwamba kifo unasajili RITA na kinasajiliwa kwenye wilaya ambayo kimetokea. Ni mara nyingi unakuta kwamba kuna vile vifo ambavyo vinasajiliwa, na lazima tujue kwamba kifo kinasajiliwa kabla ya siku 30. Siku 30 baada ya kifo kutokea inatakiwa ndani ya hizo siku 30 ukute tayari kimeshasajiliwa. Lakini haikatazwi kwamba zikishapita hizo siku 30 bado unaweza ukaenda ukasajili, lakini tunasema ni usajili ule uliochelewa. Na kuna utaratibu wake pia. Na huu utaratibu unafanyika RITA, na mwenye mamlaka ya kuweza kusajili hivi vifo ni kabidhi wasihi mkuu, lakini pia anapewa mamlaka ya kuweza kutoa nguvu kwa baadhi ya taasisi au watu kuweza kusajili hivyo vifo. Kwa mfano wakuu wa wilaya, lakini pia tuna wale wa serikali za mitaa wanaweza wakaweza wakasajili hivi vifo. Kwa hiyo inategemea na kabidhi wasihi mkuu anapewa hiyo mamlaka ya kuweza kutoa hizi nguvu kwa watu wengine kadha wa kadha ambao wanaweza wakasajili hivi vifo.
Okay, asante. Baada ya kusajili kifo na taratibu za mirathi zimeanza, msimamizi wa mirathi huwa anatakiwa awe ni ndugu wa marehemu?
Msimamizi wa mirathi sio lazima awe ndugu wa marehemu. Msimamizi wa mirathi anaweza akawa ni mtu yeyote, lakini anakuwa na vigezo ambavyo kisheria vinatambulika. Kwa mfano baadhi ni kwamba lazima awe anajua mali za marehemu, lakini alikuwa anamjua marehemu vizuri.
Kwa hiyo anapokuwa anajua hizi mali za marehemu na kutambua vizuri marehemu, maanake atakuwa anajua mazingira mazima kuhusiana na mali za marehemu, lakini pamoja na warithi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi yeye kuweza kufanyia kazi ya usimamizi wa mirathi.
Hata akiwa ni rafiki wa marehemu.
Hata akiwa ni rafiki wa marehemu anaweza kuwa msimamizi wa mirathi. Lakini sasa kuna watu ambao wanapewa kipaumbele zaidi kwa sababu ya namna ya mirathi jinsi ilivyo, lakini kutokana pia na aina ya familia ambazo zilizopo. Kwa mfano sheria, kuna baadhi ya kesi na hukumu ambazo zinazungumza kwamba ni kwenye usimamizi wa mirathi ni vizuri, sio lazima, lakini ni vizuri tukaanza, kwa mfano kama ni mume amefariki, basi mke akawa msimamizi wa mirathi. Kama ni mke kafariki, mume akawa msimamizi wa mirathi. Lakini kama mke au mume hawapo, then ya watoto watashika hiyo nafasi, au watashika kama watoto hawapo pia wanaweza wakapewa wajomba. Na ninavyosema kwamba hawapo, sio kwamba hawapo kabisa, yawezekana wapo lakini wako chini ya umri kwa mfano, au mke au mume anaweza akawa yupo lakini hana ule uwezo au capacity ya kuweza kusimamia mirathi. Kwa hiyo anaweza akapewa mtu mwingine ambaye yuko karibu. Kwa hiyo sio lazima akawa ndugu wa marehemu, anaweza akawa mtu mwingine wa pembeni. Kwa mfano pia kwenye ile mirathi ambayo inakuwa na migogoro mingi, mara nyingi wanaweza wakateuliwa RITA wakasimamia ili kuweza kufanyaje, kuangalia ugawaji wa hiyo mirathi. Kwa kinani tunaita Administrator General ya kwa lugha ya kisasa. Yeah.
Asante sana Kajitani Tumaini. Hapa nchini Tanzania, labda ni sheria zipi ambazo zinazotoa haki ya kurithi?
Sheria ambazo zinatoa haki ya kurithi kwa Tanzania, tunaweza tukaanzia kwanza katiba. Katiba ambayo ni sheria mama ambayo ndio inatengeneza hizi katiba zingine, inatengeneza hizi sheria zingine ambazo ndio sasa zinakuja tunakuja kwenye sheria ya mirathi ya Tanzania, lakini pia tuna sheria ya kimila, tuna sheria ya Kiislamu nayo inatumika katika kugawa mali, lakini pia tuna sheria ya India ya 1685 nadhani, ambayo pia inatoa inaonyesha mgao jinsi unavyotakiwa uende, lakini pia tuna sheria ya succession non-Christian. Yaani hawa ni watu ambao unakuta hawako kwenye Uislamu, hawako kwenye Ukristo, wanaweza wakawa ni wapagani, lakini sheria inakuwa inatoa mwongozo, ni Cap 28 ambayo inakuwa inatoa mwongozo wa namna hizi mali zinatakiwa zigawanywe. Kwa hiyo hizo ndio sheria ambazo zinatumika. Kwa hiyo tuna katiba, tuna sheria ya mirathi ya Tanzania, tuna sheria ya mirathi ya kimila, tuna sheria ya mirathi ya Kiislamu, alafu tuna hiyo Indian succession ambayo ni sheria ya India, lakini tuna hiyo succession non-Christian ambayo ni sheria ambayo haifungamani na Ukristo au Uislamu au kimila, ni upagani.
Ipo wazi kwamba sheria ambayo inatumika sana hapa ni sheria hii ya upande tuseme ya kimahakama ya serikali ya kawaida. Lakini swali langu, sheria hizi za dini zina nguvu kiasi gani kwenye mambo ya mirathi kwa watoto wa marehemu, labda kwa upande wa ke na me?
Sawa. Kwenye hizi sheria tunasema kwamba pale sheria ndogo inapokuwa inakinzana na katiba, and then tunaangalia kwamba katiba kwenye haki za kibinadamu ni kitu gani ambacho kinapaswa kifanyike. Lakini iko makini, tuko makini pia kuangalia kisheria, sheria ilikuwa makini pia kuangalia kwamba haikinzani na imani ya mtu, kwa sababu mtu anapochagua labda kuwa Mkristo au kuwa Muislamu au kuwa katika mila zaidi, hii ni uhuru wa mtu wa kuweza kujieleza au uhuru wa mtu wa kuweza kuishi, lakini kuabudu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sheria inajipambanua katika nyanja zote hizo, lakini ikizingatia pia kuheshimu ile haki ya mtu mmoja mmoja ya kuweza kama kuabudu, zile fundamental rights, human rights ambazo tunazitambua kwenye katiba kuanzia 13 mpaka nadhani 21 au 22. Kwa hiyo katika me na ke inategemea na sheria. Inategemea na sheria, na kwa mfano Indian succession inakuwa inatoa 1/3 kwa mjane, lakini hiyo nyingine inayobaki maanake watoto wanagawana kwa usawa.
Lakini kwenye Kiislamu kuna utaratibu wao wa namna ya kugawa kwa watoto wa kike na wa kiume, lakini pia kwenye kimila kuna namna ya kugawa watoto wa kike na wa kiume. Japo kwenye sheria mbili ambazo nimezitaja zinakuwa zinaangalia zaidi kwa mwanaume, zinatoa zaidi kiasi asilimia kubwa kwa wa kiume, kwa sababu kwa mfano kwenye kimila wanaamini kwamba watoto wa kike wataondoka kwenye maboma wataenda kutengeneza maboma yao wenyewe. Kwa hiyo mara nyingi wanaangalia kuzi preserve zile mali zikabaki kwenye maboma halisia badala ya kuhamia kwenye maboma mengine. Kwa hiyo kuna utaratibu kama huo. Kwa hiyo inategemeana na kabila, dini, lakini pia utaratibu wa mtu. Zile ndio hizo ambazo wanasema haki ya kuabudu na haki ya kuweza kuishi maisha bila kukiuka labda kuweza kuzuiwa ile haki ya kibinadamu ya kuweza kuamini ambacho unachoamini. Yeah.
Asante sana mwanasheria. Ni zipi taratibu sasa za kufanya haya maombi kuhusu kupewa usimamizi wa muda wa mirathi?
Kwanza tuelewe kwamba kuna usimamizi wa muda alafu kuna usimamizi kama usimamizi wa mirathi. Wote hawa ni wasimamizi, lakini tofauti yao inakuwa kwamba mmoja anakuwa kwa muda. Hii ya muda ni mtu anaiomba kwa wakati ambao mchakato unaendelea wa kuchagua yule msimamizi wa mirathi haswa ambaye atasimamia mirathi na kugawa. Huyu msimamizi wa muda hapaswi kugawa mali za marehemu, anapaswa kuzisimamia tu. Na katika kuzisimamia unakuta kwa mfano kuna watoto wanahitaji ada, kutunza watoto au kutunza mjane na vitu vingine kama hivyo, lakini hapaswi kugawa hizi mali za marehemu. Na pale anapoteuliwa, mchakato unapoisha, akateuliwa yule msimamizi wa mirathi, then anaachia hiyo ngazi, msimamizi wa mirathi anachukua hatamu, anaanza kufanya kazi yake kwa mujibu wa sheria jinsi zinavyomtaka afanye kama msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo utaratibu wa msimamizi wa muda unakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu unafanyika labda hapo hapo kwenye utaratibu ule mkubwa wakati unaendelea, lakini utaratibu ule sasa wa kumteua msimamizi wa mirathi, utaratibu unaanzia kuanzia kwenye kikao cha familia. Wanatengeneza muhtasari ambao utaambatanishwa na cheti cha kifo cha marehemu, ambapo humo ndani kwenye kikao cha familia utakuta wametambua mali pamoja na warithi, na hizi nyaraka zinachukuliwa sasa pamoja na barua ya utambulisho wa serikali za mtaa, lakini lazima kuwepo pia na barua za utambulisho ya dhamini, ambapo sasa zitaenda mahakamani. Wadhamini wanaweza wakawa wawili au watatu. Ikapelekwa mahakamani and then akafungua mirathi au akapeleka kwa mwanasheria kama mirathi inatakiwa iende mahakama za wilaya. Na hizi inategemea kutokana na thamani ya mali ambazo ameacha marehemu, au inategemea pia na namna marehemu alivyokuwa anaishi katika imani ipi, labda ni Ukristo, Uislamu au alikuwa anaishi kimila. Kama alikuwa anaishi kimila au Kiislamu itaenda mahakama ya mwanzo. Kama alikuwa anaishi Kikristo au alikuwa anaishi kinamna nyingine tofauti na hivyo, inaenda kiserikali, maana yake itaenda kwenye mahakama kuanzia mahakama ya mahakama kuu, lakini kuna mahakama ya wilaya iliyoteuliwa na mahakama kuu tunaziita residence magistrate courts hizi. Kwa hiyo inaweza ikapelekwa mirathi pale na ikafunguliwa. Kwa hiyo kuna utaratibu kwa hizi mahakama kwamba kuna fomu maalum ambazo atakujazia mwanasheria ambazo tunaziita petition for letters of administration. Hizi ni kuanzia kwa mujibu wa sheria hizi zinavyotaka kuanzia kifungu cha 56. Kwa hiyo kuna fomu maalum ambazo zinaambatanishwa pale pamoja na viapo kwa ajili ya kupeleka mahakamani kuweza kufungua hii mirathi.
Asante, umepata kutaja baadhi ya nyaraka za kuambatanisha, lakini kuna mtazamaji ambaye bado yupo hapo anatamani aanze hizo taratibu za mirathi, lakini hajui ni vitu gani muhimu ambavyo hizi attachment au documents au nyaraka muhimu ambazo nikizibeba tu leo naenda kuanza kufungua mirathi. Unaweza ukatutajia mwanasheria nyaraka muhimu katika hii hatua ya kufungua mirathi?
Okay. Nyaraka ya muhimu kabisa ni cheti cha kifo, kwa sababu cheti cha kifo ndo kinaionyesha mahakama kwamba kweli huyu mtu amefariki. Lakini muhtasari wa kikao cha familia ni muhimu, japo kwenye sheria haijatajwa kama takwa, lakini ni muhimu muhtasari wa kikao cha familia ukawepo, kwa sababu unaiaminisha mahakama kwa uelewa, inaaminisha mahakama vizuri zaidi kwamba Ndugu, familia wameridhia pamoja na warithi wameridhia kwamba huyu mtu asimamie mirathi na ni mtu ambaye tunamwamini. Kwa hiyo mahakama inakuwa ni rahisi zaidi kumteua huyu msimamizi wa mirathi au kumbariki kuwa msimamizi wa mirathi. Lakini lazima kuwepo na barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa ya msimamizi au mtu ambaye anaomba usimamizi wa mirathi. Lakini lazima kuwepo na wadhamini. Wadhamini, barua za utambulisho za wadhamini ni muhimu kwa sababu zile zinaenda kuiaminisha zaidi mahakama kwamba huyu mtu anaenda kusimamia mirathi kwa maadili na kutokana na sheria jinsi inavyomtaka afanye, na atagawa hii mirathi kwa usawa na kwa usahihi, kuhakikisha kwamba kila mrithi anapata haki yake. Yaani tuseme kwamba kwa ujumla atakuwa ni mwaminifu katika kazi yake ya usimamizi wa mirathi. Yes.
Na huyu msimamizi wa mirathi anayeteuliwa anakuwa na mamlaka yapi hasa, na tuseme mipaka yake ni ipi kwenye hizi prosesi zote za usimamizi wa mirathi?
Msimamizi wa mirathi anapoteuliwa na mahakama anapewa fomu maalum, fomu namba 4. Ile fomu ni ya utambulisho kwamba yeye ni msimamizi wa mirathi. Yeye anakuwa na majukumu sawasawa au anakuwa na mamlaka sawasawa na marehemu kama ingekuwa hai kwenye zile mali za marehemu.
Okay.
Utofauti ni kwamba yeye awe ni mmiliki wa hizo mali, bali anakuwa anazisimamia, anakuwa na mamlaka nazo kwa wakati huo wa usimamizi wa mirathi. Yaani hakikishe kwamba anafanya utaratibu ili kuweza kuzipeleka kwa wahusika. Yaani aweze kuzipeleka kwa wale ambao ni warithi, azigawe, akusanye, kwanza akusanye hizo mali, azitambue ni zipi. Kama kuna madeni ambayo marehemu aliacha atayalipa, and then ile residue au ile kitu, ile mirathi ambayo itabaki au zile mali ambazo zitabaki ndio atazifanyia ugawaji. Na akishazigawa maanake ataandika kitu kinaitwa mchanganuo au atajaza fomu. Kwa mahakama ya mwanzo ni fomu namba 6, lakini kwa mahakama za wilaya, mahakama za mahakama kuu inaenda kama fomu namba 81. Kwa sababu fomu namba 80 inakuwa ni orodha ya mali za marehemu, lakini ile inakuwa ni mchanganuo, maanake mtu anaenda kufunga mirathi sasa. Kwa hiyo ni jukumu lake pia kuhakikisha anajaza ile fomu, anaipeleka kwa ajili ya kwenda kufunga mirathi, na mahakama ikishajiridhisha na hizo fomu, mahakama ina uwezo wa kufunga mirathi, na ikishafunga tu manake na ile kofia ya usimamizi wa mirathi, kile cheo cha usimamizi wa mirathi, ile mamlaka ya usimamizi wa mirathi inakoma hapo mahakama inapokuwa imefunga mirathi.
Okay, asante. Iwapo huyu msimamizi wa mirathi atashindwa kutimiza jukumu lake kama ulivyosema hapa, au atatiliwa shaka na hawa warithi, hatua za kisheria zikoje? Kuna kutenguliwa au kuna kufanywa nini au inakuwaje?
Sasa hapo naweza nikazungumzia kwamba msimamizi wa mirathi anaposhindwa kufanya majukumu yake, kuna namna mbili. Yawezekana anafanya hivyo akiwa anawaumiza warithi. Hawa wana uwezo wa kwenda kufungua maombi ya kuomba kumtengua msimamizi wa mirathi. Na wakienda kuomba watatoa hizo sababu za kwa nini msimamizi wa mirathi anataka atenguliwe. Na kwa mujibu wa sheria ya mirathi kifungu namba 49 kinatoa sababu ambazo zinaweza kumuondoa msimamizi wa mirathi, ikiwa ni pamoja na ubaguzi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia msimamizi wa mirathi anaweza yeye mwenyewe akaamua kuona kwamba hichi kikombe nilichopewa labda ni kigumu au ni kikubwa sana kwangu, siwezi kukinani, au either anaugua, amepata labda ugonjwa, amepatwa tu labda na hali fulani ya kutokuweza kufanya ile kazi ya usimamizi wa mirathi. Yeye mwenyewe anaweza akaenda mahakamani akaomba kujiondoa, au mtu yoyote ambaye yuko interested kwenye mali ya marehemu anaweza kwenda kule mahakamani na akaiomba mahakama ikamuita kwa ajili ya yeye mwenyewe kujiondoa, ambayo tunaita ni renunciation. Kwa hiyo kuna yeye mwenyewe kustaafu usimamizi wa mirathi, au warithi kama wanaona kwamba yeye hafai kuwasimamia, ameanza kukiuka maadili, ameacha majukumu yake, basi wanaweza wakaenda wakaomba kumuondoa msimamizi wa mirathi.
Asante sana mwanasheria. Mtazamaji wa Haki TV, hiki ni kipindi cha msaada kisheria na mada yetu mezani ni juu ya mwongozo kuhusu mirathi, wosia Na taratibu zake za kimahakama hapa nchini Tanzania. Langu jina ni Rachel Nzengo, lakini nyuma ya kamera ni Johnny Simwanza na mgeni wetu ni Kajetani Tumaini, afisa sheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Ofisi ya Msaada wa Kisheria Kinondoni. Mwanasheria, tunaendelea. Hapa nina swali. Je, iwapo sasa tuseme kwenye hizi sheria ambazo zinasimamia mirathi, kwa upande tuje kwenye upande wa jinsia, kuna sheria ambayo inatambua nafasi ya ke na me, yaani nafasi ya watoto wa kike na wa kiume kwenye mambo ya usawa, kwenye upewaji wa ile nini wa hizo mali za baba zao labda, yani usawa hapa, swala la usawa likoje, kwamba kuna sheria yoyote au hakuna?
Sheria zipo na hizi sheria zimekuwa mara nyingi ndio kitu ambacho kimekuwa kikiangaliwa sana. Zimekuwa mara nyingi zinakandamiza upande wa wanawake. Kwa mfano sheria ya kimila inakuwa inatoa zaidi kwa wanaume, watoto wa kiume zaidi ya watoto wa kike. Kwa hiyo zipo sheria ambazo zinakuwa zinatambua ke na me, lakini zikiwa zinakandamiza zaidi mwanamke kuliko mwanaume. Na hii inatokana na mila na desturi zetu, aina ya maisha ambayo tunaishi, tukiamini kwamba wanaume ni zaidi kuliko wanawake. Kwa hiyo nyingi zimekuwa ni ngumu kuzibadilisha kwa sababu zinaenda moja kwa moja kwenye mizizi ya imani za watu. Kwa mfano sheria ya Kiislamu, lakini pia sheria za kimila ni sehemu pia ya sheria ambayo inakuwa inatambua hivyo, lakini inakuwa inakandamiza au inakuwa inampa zaidi nafasi mtoto wa kiume. Kwa hiyo zipo sheria ambazo zinatambua hata ile ya India inatambua hivyo, lakini inatambua ke na me, lakini inaweza ikawa ina favor zaidi watoto wa kiume. Kwa mfano tunavyozungumzia mjane sasa anapata 1%, anapata 1/3 ya mali ambazo ameacha mume wake.
Mwanasheria, ni taratibu zipi sasa ambazo zinatumika kufanya pingamizi kabla ya uteuzi wa msimamizi wa mirathi?
Taratibu ambazo zinaweza zikatumika, kwanza lazima tuelewe kwamba mtu anapoenda kufungua mirathi mahakamani, huwa mahakama inatoa tangazo kwa ajili ya kuweka kwenye gazeti ili basi iwe wazi kwa jamii kwamba kuna mirathi ambayo inafunguliwa. Hii inasaidia kwamba mtu yeyote ambaye ana maslahi kwenye hiyo mirathi aweze kujua kwamba kuna hiyo mirathi inafunguliwa, na kama kuna dukuduku lolote ambalo anaweza akawa nalo, anaweza akalipeleka mbele ya mahakama. Na huu ndio wakati ambao sasa mtu anaweza akaenda akaeka pingamizi. Pingamizi linawekwa kabla ndani ya zile siku, pingamizi linawekwa ndani ya zile siku 30 ambazo mahakama inakuwa imelitoa kwa ajili ya tangazo. Kwa hiyo mtu anaenda anaonyesha nia ya kuweka pingamizi. Tunafaili kitu kinaitwa caveat. Kwa Kiswahili ndio hicho tunakiita pingamizi, kwamba mirathi isifanyiwe chochote kwa wakati huu mpaka atakapoitwa mahakamani ili aweze kuzungumza na kuthibitishia mahakama ni kwa nini hataki hiyo mirathi iendelee au ana maslahi gani kuhusiana na hiyo mirathi. Itazungumzwa hilo pingamizi kwanza. Kwa hiyo mahakama itatoka kwenye kesi, mzizi wa kesi, itarudi pembeni kidogo kusikiliza haya mapingamizi, halafu wakisha clear au wakisha maliza haya mapingamizi, kama yatakuwa yanalenga mzizi wa kesi, and then shauri linaweza likarudi wakaambiwa waanze upya, wafanye utaratibu upya, au kama pingamizi litakuwa haligusi mzizi, linaweza likasikilizwa alafu baadaye wakarudi kwenye kesi kuu na kuendelea kumteua msimamizi wa mirathi.
Shukrani sana. Hapa ni ofisi ya msaada wa kisheria. Mnatoa msaada wa kisheria. Hali ikoje juu ya mashauri ya mirathi ambayo mnayapokea hapa ofisini kwenu? Ni ya upande upi ambao yamezidi sana labda, na kina nani ambao ni waathirika zaidi, na tatizo liko wapi hasa?
Waathirika zaidi kwenye haya masuala ya mirathi, bado nitarudi kusema kwamba ni wanawake, kwa sababu bado uelewa umekuwa mdogo, lakini pia ile haki ya kurithi naona bado inakuwa inakandamizwa. Lakini pia kama nilivyotaja hapo kwamba uelewa kwamba bado wanawake wanarudi nyuma katika kuweza wanaamini hawawezi kusimamia mirathi saa nyingine. Kwa hiyo mara nyingi wanaachia ndugu wa marehemu Wakiamini kwamba hao ndio watu ambao wanaweza wakawa sahihi, wakiwaamini kwamba wanaweza kuwagawia mirathi kwa jinsi inavyotakiwa, lakini mwisho wa siku inawezekana wakaja kuwageuka. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tunapokea kesi nyingi sana kutoka kwa wanaume wanakuja kufungua mirathi, lakini sasa hivi kesi za kuomba kuwatengua hawa wasimamizi wa mirathi ambao wapo na malalamiko mengi kuhusiana na ugawaji wa mirathi, wengi ambao wanakuja sasa hivi ni ya wanawake. Kwa hiyo kwenye mirathi wanawake namba imekuwa ni kubwa, lakini wote wakiwa katika, ni wengi wakiwa katika ile nafasi ya kuomba aidha kumtengua msimamizi wa mirathi, kukosa imani na msimamizi wa mirathi, au kulalamikia mgawanyo wa namna jinsi msimamizi wa mirathi anavyogawa hizo mali. Lakini bado kwenye kufungua mirathi, kuomba usimamizi wa mirathi imebaki kuwa namba kubwa ni ya wanaume.
Okay, kwa upande tufanye watoto wa marehemu, kuna wale ambao wanakuwa washakuwa wakubwa, labda kipindi ambacho baba au mama anafariki, labda mwingine tayari ameshamaliza chuo kikuu anafanya kazi, lakini kuna mtoto ambaye bado yupo shule ya msingi. Mgawanyo wa mali huwa ni sawa kwa hawa watoto au huwa wanaangalia pia mahitaji ya nani bado yupo katika umri gani na bado ana mahitaji gani ya msingi?
Mara nyingi imekuwa pia ikiangaliwa, hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinaangaliwa kwamba mtoto mdogo zaidi ndio, na kwenye fomu zile za kuomba usimamizi wa mirathi kuna fomu maalum ambayo inathibitisha kama kuna mtoto mdogo au hakuna. Kwa hiyo hii pia inaashiria kwamba swala la kuangalia pia yule mwenye uhitaji zaidi kwenye asilimia za mgawanyo anaangaliwa kwa jicho lingine. Lakini mara nyingi watu wengi wamekuwa hawafanyi hivyo, wamekuwa wakigawa ile kwa usawa tu, lakini swala la kuangalia uhitaji ni swala muhimu kwa sababu mmoja anakuwa ni tegemezi zaidi au huyo mwenye mdogo anakuwa ni tegemezi zaidi. Lakini kwenye zile fomu maalum huwa za kuombea mirathi, kwenye zile fomu kuna sehemu fomu maalum ambazo zinathibitisha, ambazo zinamtaka huyo ambaye anaomba mirathi kuthibitisha aidha kama kuna mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 au hakuna mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18.
Okay. Kuna haya mazingira utasikia kwamba na wazazi wake wamepata urithi. Huwa inatokea katika mazingira gani mpaka yani nao wazazi wanakuwa wapo sehemu ya urithi? Ni mazingira yapi? Ni mtu aina gani ambao wazazi wake nao wanapaswa kurithi mali zake?
Mara nyingi inaweza ikaenda mpaka huko kama mirathi ni nyingi. Kwa sio mirathi, mali ambazo ziko kwenye hiyo mali za marehemu ni nyingi. Ni nyingi kiasi ya kwamba inaonekana kwamba na hawa wazazi pia wanaweza wakapata. Lakini kuna ile pia utegemezi. Yawezekana wazazi walikuwa wanategemea 100% walikuwa wanamtegemea marehemu. Kwa hiyo nao pia wanaweza wakaingia katika sehemu ya urithi. Hata kama kuna watoto na kina nani, lakini pia wazazi wakaweza wakaangaliwa katika swala la urithi. Kwa hiyo ni swala la mahitaji, kuangalia uhitaji wa hawa wazazi, labda walikuwa tegemezi kwa hiyo marehemu, lakini pia kuna ule wingi wa mali, mali zimekuwa ni nyingi au marehemu ameacha mali nyingi kiasi ya kwamba zina extend sasa, zinaenda zaidi kwamba wamegawana, lakini wanaona pia na wazazi wanaweza wakapata. Lakini pia sheria inatambua kwamba kuna madaraja ya urithi. Daraja la kwanza, la pili na la tatu. Kwa hiyo mpaka wazazi wanakuwa ni warithi. Lakini sasa inategemea na asilimia ya mali ambazo zipo, lakini pia na uhitaji au utegemezi wa hawa wazazi ambao walikuwa nao kwa marehemu.
Asante sana. Tumeshaongelea upande wa watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa, lakini pia kuna hili utakuta mtoto alikuwa ni wa nje ya ndoa, lakini kwa bahati mbaya kipindi cha uhai wa baba yake hakupata kutambulika. Au unakuta wengine wana mahusiano ya siri na watu wengine wana ndoa kabisa za siri, wana watoto huko, hawajawahi kuwatambulisha kwa mke wake au kwa dada yake au hata kwenye familia, lakini mke wake yupo ni siri zaidi. Huwa inakuwaje hapa kisheria kuwasaidia na watoto ambao huenda wamezaliwa nje ya ndoa, labda mtu ukaoa mke wake kwa siri au kazaa mtoto kwa siri, anamjua ni mtoto wake kabisa na hata DNA itakuwa ni mtoto wake, lakini tu hakupata kumtambulisha kwenye huo ukoo au kwa mke wake. Hawa nao huwa wanatambulikaje?
Okay, sawa. Sasa kuna masuala mengine of course mahakama inatumiaga busara kuyaamua, lakini kisheria kitu ambacho kinatakiwa kikutambulishe wewe kwamba ni mtoto wa marehemu ni cheti cha kifo, cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo kama hiki cheti cha kuzaliwa hakipo, inamaanisha kwamba unakosa ile ushahidi wa kuweza kuiridhisha mahakama kwamba wewe ni mtoto wa marehemu. Sasa ikitokea na ndugu akakukana, inakuwa ni ngumu zaidi kuweza kuthibitishia mahakama kwamba wewe ni mtoto wa marehemu. Kwa hiyo mara nyingi kama unashindwa, tuna takwa la kisheria ambalo linazungumza kwamba mtu ambaye anazungumza kuhusiana na kitu, yeye ndo akithibitisha iko kitu. Kwa hiyo kama umeshindwa kuthibitisha iko kitu, maanake mahakama haiwezi ikaamua kwa upande wako. Kwa hiyo kama marehemu alikosa kumtambulisha huyu mtoto kwa ndugu na mtoto amekosa cheti cha kuzaliwa cha kuthibitisha kwamba ni mtoto wa marehemu, hali yake inakuwa ni ngumu zaidi kwenye urithi. Na hiki ni kitu ambacho jamii pia inatakiwa iangalie na watu wa kwenye jamii waangalie kwamba inapotokea hali kama hii, unamweka mtoto katika mazingira hatarishi ya kuweza kuishi maisha magumu na kupelekea akawa na kupelekea kuwa na mambo ambayo yatakuwa kinyume na jamii, na inawezekana akaingia kwenye mazingira hatarishi ambayo yanaweza kumsababisha madhara kwenye maisha yake.
Asante sana wazazi, kuwa makini tu kwa wale ambao wanakuwa na mahusiano ya siri na wanapata watoto, na mwisho wa siku yule mtoto anakuwa hajulikani kwa upande wa baba. Kwa hiyo hapo mbeleni kunaweza kukaleta changamoto juu ya mtoto pale ambapo itatokea bahati mbaya baba akaondoka duniani. Mwanasheria, tupo mwishoni. Neno lako hasa ni lipi kwa jamii juu ya haya masuala ya mirathi? Tunaona bado tupo nyuma. Wewe mwenyewe umeongelea kwamba takwimu zinaonyesha wanawake ndio bado ni wahanga wakubwa kwenye hili. Nini kifanyike sasa ili kuweza kuwakomboa wanawake lakini pia kuikomboa jamii juu ya elimu hii ya mirathi?
Ambalo naweza nikashauri ni kwamba imefika wakati sasa kama tunazungumzia kwenye jamii ambayo tunakimbilia kwenye usawa, wanawake nao wanaweza. Changamoto inakuja pale unapompa mtu usimamizi wa mirathi, lakini kumbe wewe mwenyewe ulikuwa unaweza kusimamia usimamizi wa mirathi. Na hata kama ungekuwa haujui kwa asilimia zote, lakini bado kuna sehemu mbalimbali ambazo zinatoa elimu ikiwemo hapa ofisini kuhusiana na majukumu ambayo anakuwa nayo msimamizi wa mirathi au kuhusiana na masuala mazima ya mirathi ni vitu gani. Kwa hiyo wasiogope kuja mbele, kuja kuomba usimamizi wa mirathi, wazingatie tu kwamba kuna sehemu mbalimbali ambazo wanaweza wakapata elimu na waamini kwamba wanaweza kusimamia hiyo mirathi na kuzigawa na kufanya hayo majukumu ya usimamizi wa mirathi. Wengi wanaamini kwamba hayo ni majukumu ya wanaume, lakini sio wanaume. Wao wanatakiwa pia waje mbele, hasa unapokuta kwamba una elimu na unajua kuhusiana na mali ambazo ameziacha, aidha kama ni mpendwa wako, ni mtoto, vyote hivyo vinawezekana. Kwa hiyo ni wakati sasa wanawake nao waweze kutambua kwamba mirathi sio wanaume peke yao. Mirathi ni wanawake pia, lakini pia jamii imefika wakati kwamba ili kuweza kuepusha migogoro ambayo iko kwenye mirathi ni kuandika wosia. Lakini sio kuandika tu wosia, tuandike waweze kupata elimu, waweze kufika kwa wanasheria, waweze kuelekezwa namna ya kuandika hizi wosia kwa usahihi, kwa kuangalia matakwa ya kisheria yanataka nini. Kwa hiyo ikishawezekana kuandika hizi wosia zikahifadhiwa kwenye sehemu maalum au kwenye sehemu sahihi, makanisani, misikitini au RITA wenyewe, maanake hizi wosia zinaweza zikasaidia sana katika kupunguza migogoro ya kwenye mirathi, kwa sababu marehemu anakuwa amekufa akiwa ameacha neno lake la mwisho kwamba mali zake zigawanywe kwa namna gani, kwa nani na kidesign ipi ambazo zinatakiwa zigawanywe.
Asante sana Kajetani Tumaini. Huyu ni afisa sheria kutoka hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ofisi ya msaada wa kisheria Kinondoni. Langu jina ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera alikuwepo John Simwanza, na hiki ni kipindi cha msaada kisheria, na siku ya leo tulikuwa tunaangazia juu ya mwongozo kuhusu mirathi, wosia na taratibu za kimahakama nchini Tanzania. Kwa heri mpaka wakati mwingine tena.